Ya mahusiano ya serikali IGRTC imezitaka ngazi mbili za serikali kufanya kazi kwa pamoja kwa mashauriano na ushirikiano kama ilivyoainishwa katika sheria ya mahusiano ya serikali ya mwaka 2012. Akizungumza na wanahabari mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, wakati akijibu taarifa iliyotolewa siku ya Jumatano wiki hii na baraza la magavana nchini kukataa mapendekezo ya kamati iliyobuniwa na rais kuhusu marekebisho ya elimu, mwenyekiti wa IGRTC Kithinji Kiragu anasema kwamba katiba imeweka wazi utendakazi wa kipekee wa ngazi hizo mbili za serikali hadi kufikia sasa. Jukumu la elimu linahusika pia inatoa hali tofauti na kutegemeana kwa ngazi mbili za serikali katika utendaji wa kazi zao.
IGRTC has taken note that there was need for further consultations between the two levels of government arising from the issues most recently raised by the Council of Governors, and in particular, especially in the area of early childhood development, but we can also say they are important aspects of the whole sector which require consultations between the two levels of government. IGRTC has written to the two levels of government, inviting them to a consultative meeting on 16th of January 2024. The purpose of the meeting is to provide an avenue for consultations on the recommendations of the Presidential Working Party relating to the implementation of the pre-primary function as envisaged in law. IGRTC implores the two levels of government to leverage on the constitutional and statutory provisions that pave way for continuous consultation, for cooperation, for consultation, for coordination, for interdependence, to give the best they can give in terms of service delivery to the people of Kenya and the children of Kenya.
Na huku wanafunzi ambao walifanya mtihani